Stori kubwa ambayo ilikuwa inaonekana kutrend na kusambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ni stori ambayo inamhusu Harmonize Konde Boy. Jana Mbeya amezuiliwa kufanya show, na aliweza kutusanua hilo kwa kutumia ukurasa wake wa Instagram kwamba serikali bwana imemzuia kufanya show saa 3 na dakika 45, kwamba kibali chake kilikuwa kinamruhusu aende mpaka saa 6, show iende mpaka saa 6, lakini serikali ikaamua kukatisha saa 3 na dakika 45. Sababu ni nini? Hata Harmonize anadai kwamba sababu bado hajawekwa wazi, au sio? Lakini saa zimeenda na nini, leo asubuhi bwana Harmonize kaweza kutusanua hilo tena kwa kutumia ukurasa wake wa Instagram, ujumbe ambao unaonesha kwamba kumbe show jana alizuiliwa, lakini kuna wasanii baadhi ambao hawakupata nafasi kupanda, lakini akaomba apande angalau yeye peke yake, au sio? Ya aweze kupiga show na nini na vitu kama vile, kwa sababu watu wamekuja ni wengi, wametoa pesa zao, alafu then serikali imzuie, yani hata yeye peke yake kufanya show ni kitu ambacho Harmonize naona aliwalilia serikali na wakaweza kumruhusu, au sio? Kwa hiyo ameweza kutoa shukrani zake za dhati hapa chini na kusema kwamba nichukue nafasi hii ya kipekee kushukuru serikali ya mkoa wa Mbeya, Mheshimiwa mkuu wa mkoa RPC pamoja na viongozi wote wa mkoa wa Mbeya, au sio, kwa kusimamia uwepo wetu hapa, hususan ulinzi na usalama wetu, lakini zaidi kudhibiti changamoto ambazo kwa namna moja au nyingine zilitaka kupelekea show yangu jana usiku kutaka kuharibika. Mungu awabariki sana, au sio? Ya manake ameanza kwa kumshukuru mkuu wa mkoa RPC, ambaye pia RPC huyo ndo mtu ambaye inavyosemekana ni kwamba alitaka kukatisha ile show, lakini anasema kwamba anamshukuru Mheshimiwa mkuu wa mkoa RPC pamoja na viongozi wote wa mkoa wa Mbeya kwa kusimamia uwepo wetu hapa, hususan ulinzi na usalama wetu, lakini zaidi kudhibiti changamoto ambazo jana kwa namna moja au nyingine zilitaka kupelekea show yangu kuharibika, au sio? Akaendelea kwa kusema kwamba mashabiki zangu ni waombe radhi kwa kutowapa muda wa kutosha kutokana na sababu zilizokuwa nje ya uwezo wetu, au sio? Na akasema kwamba niwashukuru pia mlioamua kuvuta subira mpaka ilipowezekana walau mimi tu peke yangu kupanda jukwaani, au sio? Yaani kwamba anasema kwamba anawashukuru sana mashabiki kwa sababu waliweza kuvuta subira, au sio? Kwa sababu aliweza kutoa taarifa saa 3 na dakika 45. Kwa hiyo anasema kwamba anawashukuru mashabiki kwa wale ambao waliweza kuvumilia kwamba itawezekana tu, au sio? Ya, kwa sababu hata taarifa imetoka kwamba Harmonize bwana kazuiliwa na nini, lakini kuna mashabiki ambao walikuwa wanaamini kwamba itawezekana tu Harmonize kuja kupanda jukwani. So anasema kwamba niwashukuru pia mlioamua kuvuta subira mpaka ilipowezekana walau mimi tu kupanda jukwani. Changamoto ni kawaida. Ninawaahidi Mbeya nitarudi tena kwa mara nyingine. Akasema kwamba tukutane Burundi next time na tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2020 jeshi, au sio? Ya, huu ni ujumbe ambao Harmonize ameweza kutusanua kwa kutumia ukurasa wake wa Instagram kwamba kule Mbeya kulikuwa na hiyo changamoto, lakini alipewa nafasi peke yake ya kupanda jukwani, na tunajua kwamba kule Mbeya alienda na wasanii wengi sana wakina Young Lunya, au sio? Lakini pia Country Boy na wengineo wengi tu walikuwepo kule Mbeya kwa ajili ya show. So imeharibika kwa sababu inavyoonekana ni kwamba wale wasanii wengine hawakupewa time, yani muda ulipunguzwa. Sasa sijui ilienda mpaka saa 5 au saa 4 na nusu, I don't know, lakini inavyoonekana ni kwamba muda ulipunguzwa, so haikwenda show mpaka saa 6. Lakini yote na yote anasema anawashukuru nini mashabiki kwa wale ambao walikuwa wavumilivu kusubiria show ya Harmonize. Lakini nimeweza kupita kwenye ukurasa wa Instagram na wengi hapa naona komenti zao nyingi wanasema WCB ndo wako nyuma ya hili, yani wanafigisu figisu, wanataka jamaa apotee. Kama kuna hapa anasema kwamba dada Harmonize bwana, mbona ulionekana kulaumu sana jeshi la polisi? Kama ambavyo niliweza kukusomea ujumbe wa kwanza kwamba Harmonize alionekana kutupa lawama zake kwa jeshi la polisi kwa sababu ndo watu ambao walionekana kuwa nyuma ya hilo, au sio? Ya kwamba ndo watu ambao wamesababisha mpaka show ya Harmonize itake kuvurugika, ndo watu ambao wamesababisha show ya Harmonize na nini iweze kuyumba, kwa sababu tunajua tena Harmonize aliweza kusema kwamba serikali ndo imeingiza magari yao uwanjani, au sio? Manake magari ya polisi pamoja na polisi wote walivagaa uwanja ule na nini, wakaweza kuvamia ile show. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine show isingeendelea kwa sababu serikali iko pale, na Harmonize anadai kwamba asingeweza Kupingana na serikali. Na tulimsikia pia hata Mjerumani alikuwa anaongea na viongozi wa serikalini, anauliza sababu ni nini, lakini walikuwa wanamjibu kwamba RPC kagoma tu, kasema bwana haiwezekani kwenda show mpaka saa 6. Ndio watu wakaanza kuja na sababu kwamba labda inawezekana ni kiwanja, au sio? Kwa sababu kile kiwanja ambacho Harmonize jana alikuwa anapigia hapo show ndo hicho hicho kiwanja ambacho Rayvanny pamoja na Diamond walipiga show na kikaharibika vibaya, au sio? Ya, kiliweza kuharibika vibaya sana. Sasa Rayvanny pamoja na Diamond walisema kwamba watakitengeneza, lakini sasa hatujui kwamba nini ambacho kiliendelea. Je, walitengeneza uwanja au hawakutengeneza? Labda kama hawakutengeneza ndio maana serikali ikaona hapa tutaingia tena gharama kwa mara nyingine tena, au sio? Ya, kwa sababu kiwanja kiliharibika mara ya kwanza na tulijua kwamba kama tulivyosikia kulikuwa na mechi ambayo kesho yake ilikuwa inatakiwa ucheze, lakini kwa sababu ya uwanja kuharibika hiyo mechi ikabidi isitishwe, au sio? Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine labda serikali iliogopa tena uharibifu kwa mara nyingine tena wa uwanja. Alafu then ukizingatia Harmonize yeye alienda kule na akaomba kibali kwamba bwana show yangu itaenda mpaka saa 6, wakamruhusu na nini. Sasa hapo unaonekana kama kuna mkanganyiko wa maneno hivi kwamba yupi ni yupi, kwa sababu serikali imekataa, lakini Harmonize anavyodai kwamba ana kibali na walishampa go ahead before, au sio? Kuna mwingine huyu hapa anasema kwamba jeshi moto. Kuna mwingine akasema kwamba walokubania hawataweza. Kuna mwingine akasema kwamba asante sana mkuu wa mkoa, au sio? Ya, wanamshukuru mkuu wa mkoa kwa sababu inavyoonekana ni kwamba aliingilia kati, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba tembo wanakuzingua sana. Kuna mwingine akasema kwamba we love you Konde Boy. Kuna mwingine akasema kwamba jeshi ni jeshi tu, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba wewe ni hauzuiliki. Kuna mwingine akasema kwamba Konde Music Worldwide. Kwa hiyo comment ni nyingi sana ambazo hao ni mashabiki wa Harmonize wanajaribu kutoa yaliyo ya moyoni. Kuna wengine ambao wamefurahishwa na hicho kitu, lakini kuna wengine ambao kama huyu hapa anadai kwamba kwa nini bwana ulionekana kulaumu sana serikali na vitu kama vile. Lakini yote na yote ugomvi tayari ulisovika na Harmonize aliweza kupewa time, japokuwa ilikuwa ni kidogo sana, lakini alipewa time ya kupiga show na nini na vitu kama vile. Bwana, dropisha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.